Hakuna kiongozi wa Simba yoyote unaweza kumuoje kumpelekea maiki akalaumu bodi ya ligi.
Hello bwana sezi, mimi naitwa Oswald kutokea hapa kwa Nyavuni TV na leo tena tupo kwa mzee wa Kilinge tukapate mapya, hasa ni kuhusiana na hili linaloendelea mtandaoni. Tunafahamu kuwa tarehe 15 mwezi wa 6 ni dabi ya Kariakoo Simba Sport Club na Young Africans. Lakini cha kushangaza tunamwona Ally Kamwe amepost kwamba tarehe 15 mwezi wa 6 wanacheza na timu ya Rayon Sport kama sijakosea ya Rwanda. Vipi tunakuja kwa tujue kwamba mzee wa Kilinge hili swala likoje? Mzee wa Kilinge, kwako unalizungumziaje swala hili?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana mara nyingine tena Nyavuni TV online.
Ndio.
Ni amba hamuna mbambamba, ni channel ya hatari sana.
Ndio.
Unaona bwana, ukitaka habari za kuaminika za Mzee wa Kilinge basi tafuta Nyavuni TV.
Nyavuni TV ndio kwa habari mzee wa Kilinge. Kama unamwona mzee wa Kilinge basi ni hapa hapa Nyavuni TV. Mzee wa Kilinge, twende moja kwa moja. Hili swala likoje?
Ally Kamwe mpaka kuposti swala kama hilo, yeye sio kwamba haelewi, kwa sababu kila mmoja nyumba ni ya kwake, usimpangie masharti.
Ndio.
Sio ndio anachotaka TFF, kwamba kila mtu ana nyumba yake, usimpangie masharti.
Masharti.
Sawa, wao tujapangia masharti sisi, na sisi watupangie masharti.
Ndio.
Tutaona kidume nani, tutaona kichwa maji nani. Sehemu inafika. Sisi da Yanga Africa tunaenda Rwanda kucheza na Rayon Sports. Umeelewa vizuri eh? Tumepata mwaliko. Unaona bwana, kuna uzinduzi kwa unafanyika, tunaenda kule, tunaenda kuplay part. Na kama hiyo mechi itakuwa itavurugika huko, itakuwa mipango labda haijaenda vizuri.
Ndio.
Mimi ninamwambia Ally Kamwe ahamasishe watu. Ahamasishe watu, hatuambie iwekwe pale, mwambie bosi wetu GSM achukue screen ile kubwa. Umeelewa eh? Kama ya mwanzo ile. Ikawekwe pale, unaona bana, ikawekwe makao makuu, kisha makao makuu. Hiyo tarehe 15 tuangalie dabi ya Simba na bodi ya ligi.
Simba na bodi ya ligi vipi tena mzee wa Kilinge?
Tutaangalia Simba na bodi ya ligi dabi, kwa sababu kikosi kimetoka.
Ndio.
Dabi zinatangazwa sasa hivi. Imetangazwa huku kuna mwenyewe rais, umeelewa eh? Rais TFF huku wamekaa yule Chezi Aua. Nani ligi ya NBC imeandikwa pale. Kwa maana hiyo sisi tunamuomba Ally Kamwe, akiwa yeye ni msemaji wetu, akiwa mhamasishaji, ni afisa habari wetu, umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Ni meneja wa habari. Tunamuomba Ally Kamwe. Ally Kamwe tunakuomba kwa heshima na taazima, watu wa Yanga.
Ndio.
Hiyo tarehe 15 kama timu itashindwa kusafiri kwenda Rwanda, umeelewa vizuri, kwenda kucheza huo mchezo, basi tunaomba uongee na bosi wetu Garibu achukue TV yake kubwa ile aweke pale Jangwani, wana Yanga wote tunaende pale Jangwani hiyo saa 11 tunaende pale tukaangalie dabi ya kati ya Simba na bodi ya ligi wanaenda kucheza uwanja Benjamin Mkapa.
Ndio. Mzee wa Kilinge, sisi tunajua kwamba dabi ni ya Simba Sport Club na Young Africans. Swala la TFF na bodi ya ligi linatokea wapi?
Hiyo ndio tunacheza hiyo tarehe 15 sisi hatuingamui na hatuijui. Umeelewa vizuri? Yaani kama hatuna cha kufanya, mimi nimeshamwambia Ally Kamwe nini tukifanya.
Ndio.
Na kama huko Rwanda itakuwa hatuendi, basi itakuwa si twende pale tukaangalia hilo jambo, kwa sababu bodi ya ligi na Simba, umeelewa, lao hili moja.
Moja.
Bodi ya ligi na TFF lao hili moja. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Hakuna kiongozi wa Simba yoyote unaweza kumuoje kumpelekea maiki akalaumu bodi ya ligi. Hayupo.
Ndio.
Hakuna kiongozi wa Simba yoyote unayetaka kumpelekea maiki akalaumu TFF. Hayupo.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri. Hakuna shabiki wa Dunduka aka wazee wa kufa kiume akapelekewa maiki ili alaumu TFF, yaani atoe mapungufu ya TFF. Haipo. Sasa hakuna mwanadamu aliyeumbwa duniani akakosa mapungufu. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio. Ndio.
Huyo TFF unamsifia, sawa, msifia, lakini kwa hili kafanyeje? Kateleza, kadondokea pua. Sijui unaelewa vizuri, kakosea kiasi kikubwa.
Kakosea.
Sasa ukimwona shabiki anauweka shabiki mbele, anaanza kusifia bodi ya ligi, anaanza kusifia TFF, huyo ana maslahi mapana. Ndo pale panapokuja kukosa imani na viongozi wa bodi ya ligi na TFF.
Na ndio maana Yanga hawana imani nao, kwa sababu kwa hili jambo lote lililotokea, Simba alisema sichezi mpaka Yanga achukuliwe hatua.
Ndio.
Sijui naelewa vizuri. Si ndio alisema hivyo? Si ndio kwenye barua yao inasema hivyo? Sasa haya, Simba nakubali mchezo, Yanga kachukuliwa hatua. Sijui naelewa vizuri.
Ndio.
Sasa leo unapokuja Simba nakubali mchezo na wakati yeye alisema hachezi kwa sababu Yanga hajachukuliwa hatua. Na Yanga huyo huyo hajachukuliwa hatua na TFF, wamepanga tarehe. Na Simba huyo huyo anajitokeza anasema ninaenda kucheza. Ndio inafikirisha sasa kwamba lao hili moja.
Sasa kuna hali ya mjadala ambao umejitokeza hasa bungeni na mijadala imekuwa mingi hasa pia ya viongozi kuhusiana na swala hili la mgogoro ambao unaendelea kati ya Simba Sport Club na Young Africans. Lakini imeonekana kwamba kuna baadhi ya viongozi wanakaa na viongozi wa Yanga swala katika kulizungumzia swala hili ili wakae chini, busara zitumike. Je, kama nyie wana Yanga mnaona kwamba je, viongozi wenu wakija chini wakisema kwamba wakikaa wanakuzungumza kwamba bana na kutangaza kwamba hii dabi mcheze, je, kama mashabiki na wadau wa Young Africans mnaweza mkalipokeaje swala hili?
Hii dabi haiwezi kuchezwa baba. Hii dabi haiwezi kuchezwa, hatuna masiara. Sisi tunaongea serious. Hii dabi haiwezi kuchezwa. Karia kama anaongea kimatani, kaweka pale anafikiria masiara Yanga Afrika, hii ndio Yanga African Sports Club. Daima mbele nyuma mwiko. Hatuna kitu kurudi nyuma. Mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Tuwaambie watu wafahamu. Engineer sio ndo mwenye timu.
Ndio.
Sawa eh? Engineer sio ndo mwenye timu. Wenye timu sisi hapa. Ndo wenye timu.
Ndio.
Hakuna tajiri, jezi zije hapa kwa ajili ya matajiri. Jezi inakuja hapa kwa ajili ya watu wa chini, ni wanachama wa Yanga Afrika. Matajiri wanachukua jezi chache tu. Nyingi wananunua na nani? Tunanunua sisi. Vitu vingi tunafanya wana nani? Tunafanya sisi. Sisi tunavyopigania klabu ndo yani hakuna cha kutulipa.
Ndio.
Ni yani kwa sababu kazi yetu sisi kuipigania klabu, kuitetea kwa maneno, kivyovyote, kwa hali yoyote, kununua jezi, kununua vitu vya klabu. Sijui unaelewa vizuri. Umewahi kumuona tajiri pale anaenda pale anagombea gombea jezi? Umewahi kuona?
Hapana, sija.
Lakini jezi zikija wana nani unayoona usiku saa 7 usiku ni sisi. Sijui unaelewa vizuri. Ina maana engineer yale msimamo ni wa uongozi, lakini ule ni msimamo wa klabu da Yanga Africa taasisi. Na sisi ndo tumetaka mtu aende pale akasimamie kile tunachokiona sisi kina cha msingi.
Cha msingi ndio.
Sasa engineer hawezi kutoa amri ya kupeleka timu, wampeti, wamwangalie, waongee naye, wafanyeje, lakini sisi ndo wenye timu. Engineer tufanye ndo ataweza kukubali. Timu inatoka Vikitauni, sisi ndo tumeenda pale tumezuia. Nani atatuzuia sisi?
Hakuna.
Hakuna, ndo wenye timu sasa. Sasa sisi ndo wenye timu na sisi ndo tunalipa kadi kwa asilimia kubwa, ndo wenyewe. Na unaposikia wanachama ndo sisi. Hawezi kuja mwekezaji pale bila kuwa na timu na wanachama wengi.
Wanachama wengi ndio.
Sijui unaelewa vizuri.
Sahihi.
Huyo Mo mbona alienda, alikuwepo Afrika Lion? Mo si alikuwepo Singida huko miaka hiyo? Mo sijui unaelewa vizuri. Mbona huyo anayejiita mtu mwekezaji aende kuchukua nani Dodoma FC? Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Kwa ajili gani anataka timu iliyo na wanachama? Maana yake sisi ndo wenyewe, sisi ndo tunaeneza, kwa sababu anayesema kwamba klabu hii si hatutoi hela, sisi tunatoa nguvu zetu.
Ndio.
Hii nguvu zaidi ya pesa.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Tunaiongelea hii klabu jinsi tunavyoiongelea na kuipambania zaidi ya pesa zake mtu anavyoziona, kwa sababu hawezi kwenda kuweka Afrika Lion, hakuna wa kuitetea klabu. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Wawekezaji wanakuja kwetu sisi, wanakuja wawekezaji kuingia mikataba mikubwa mikubwa na Yanga Africa kwa sababu kuna watu wengi.
Ndio.
Unaelewa vizuri? Leo hivi ukitaka maji, GSM ukatoa maji. Mimi mwana Yanga sinunui maji sasa hivi popote pale. Kwanza cha kwanza naulizia maji ya GSM Water. Cha pili, umeelewa vizuri?
Yes.
Naulizia energy ya GSM Boost.
Jibusti.
Umeelewa ya GSM. Sijui unaelewa vizuri? Maana yake ni nini ninachotaka kukisema?
Ndio.
Injinia wanayefikiria kusema eti yeye ndiye atatoa amri bila kukaa na kamati tendaji na watu wana Yanga, hawezi kutuzalilisha mtindo huo. Hakiipeleka timu hii kucheza injinia katika kitu tutakosa kumwamini sisi. Iko. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Bila ubishi. Bila ubishi na mazuri yote aliyofanya.
Ndio.
Umeelewa?
Sisi tunachotaka heshima na taazima ya TFF, waheshimu taasisi kwa taasisi. Kanuni na sheria na miongozo ifanyeje? Isimamiwe, ifuatwe. Sasa wao hawataki kusimamia hivyo vitu, wao hawataki, wametunga wenyewe, waliita vilabu vyote, wakatunga sheria na taratibu na kanuni na miongozo, wakaweka pale. Leo inakuwaje miongozo na kanuni na sheria zinageukwa? Alafu inapokuja katika upande wa Yanga inatafutwa busara, inapokuja katika upande wa Simba haitafutwi busara. Umeelewa vizuri? Sijui naelewa vizuri?
Ndio.
Inatafuta wanachokisema Simba ndio iko iko. Inakuwaje? Hii inatufikirisha. Hii ndio maana tunashindwa kuiamini TFF. TFF hii watu wamepigania nani hii nchi mpaka mpira unaoona huyu Karia anauongoza. Ye Karia hajaukuta mpira umekufa kabisa Tanzania. Watu wametoka mbali kuipigania Tanzania. Ilikuwa ligi namba 850 sijui huko.
Sasa kuna maswali yamejitokeza hapa. The Young Africans kwa sasa hivi inasema kwamba haiamini tena uongozi wa TFF na bodi ya ligi. Sasa kuna maswala kujeje, kwa nini mnahesabu mna mechi tatu na kati hizo mechi nimebaki ziko katika usimamizi wa bodi ya ligi na TFF? Kwa nini mnahesabu kwamba mna mechi? Kwa nini msikatae kabisa kucheza kabisa mechi hizo zilizobaki?
Anayesema hivyo itakuwa akili hana. Umeelewa?
Ndio.
Anayesema kwamba kwa nini tunakubali mechi tatu, hatukubali hiyo ya nne, huyo akili hana. Simba yeye kwa ajili gani alisema achezi hiyo mechi, na wakati bodi ya ligi ilisema tucheze? Sijui na vizuri.
Ndio.
Na hapo hapo sisi tunasema hatuchezi hiyo mechi. Umeelewa? Kwa ajili gani mtu mwingine atulazimisha tucheze bila kusikiliza kwamba hatuchezi kwa sababu gani? Sisi mtu inabidi atuoje hamuchezi kwa sababu gani? Simba si waliojiwa?
Ndio.
Umeelewa vizuri? Simba si alisema sababu hachezi kwa sababu ipi? Na sisi sababu yetu ishimike kama ilivyoheshimika Simba. Sijui unaelewa vizuri? Maana yake sisi tunaheshimu mechi zilizobaki tatu.